Ni vyema kuchukua tahadhari kabla ya hatari, hatua ambayo Kenya imerejelea ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa Ebola nchini kupitia mpaka wake na Uganda. Wasafiri wa kawaida kupitia mpaka huu hawana la mno ila kutii amri na kutangaza wanakotoka na wanakoelekea, kando na kujisajili rasmi katika afisi za uhamiaji.
Staffs have mobilized and are ready to take even samples and take it for analysis.
Maafisa wa afya wamekuwa wakifanya uchunguzi mkali kwa kila mmoja anayepitia mpaka huu tangu ugonjwa wa Ebola ulivyothibitishwa kuwaua watu 14 katika wilaya ya Kibaale, akiwemo mmoja mjini Kampala.
And those who also happen to come from the referral hospital in Kampala, anybody who has visited that hospital or who has become in contact with those people, we're asking all those questions.
Katika hospitali ya wilaya ya Busia, chumba maalum cha kukabiliana na wagonjwa tayari kimetengwa.
We've set a room with 3 beds for any casualty that may come around. I've also set around part, I've selected a few nurses, about 2 in number, that will be able to cater for the patient.
Ingawa hamna ishara zozote za kuwepo kwa maafisa wa afya wanaoendeleza ukaguzi katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, kitengo cha afya katika uwanja huo kimekiri kuwa wamechukua tahadhari, ikiwemo kuwaelimisha wahudumu wa ndege kuwa uangalifu kwa watu wanaonyesha dalili za maambukizi ya ugonjwa huo. Hakuna chanjo dhidi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa Ebola. Ugonjwa huo huambatana na dalili kama kupata homa ya ghafla, udhaifu, kuumwa kichwa, kutapika na matatizo ya figo. Ugonjwa huo hausambazwi kupitia hewa. Helen Kimaru, Citizen Nipashe.